Amkeni guys, amkeni guys. Unasikia nini? Ati ni nini? Ni nini? Ati kwani niko nchi ingine? Tipsy Gee anadandia nyash za Vera Sidika. Oh my Lord, atawezana? Eh? Yaani jamani, kudandia tu career za watu, sio nyash, sio nini. Eh? Amekuwa akiletana na wasanii kadhaa, ati yeye ndo best, anaanza kutusiana sijui na nini. Yaani ame lose a relevance. Tipsy Gee amekuwa akitoa ngoma smart smart ati TikTok na anapenda TikToker sijui nini na nini, yaani songs ambazo zimekuwa zikivuma tu, wanasema eti the Arbantone. Sasa ati sasa amekuwa socialite sasa wa kudandia career za watu na kudandia nyash za watu. Otherwise jicho pevu sisi kama Kifaru TV, Vera Sidika alitokea peupe akasema, "Who the fuck is Tipsy Gee? Haniwezi, maana hata kulala tu na mimi ni trilioni 1, yeye hata hana milioni." Yani maswala kama tu hayo, anajaribu kudandia Vera Sidika. Vera Sidika ni goon, goon wa nyash. Na when you talk about goon wa nyash, ni nyash ndo inamweka hii town. Mara ako Mauritius, utawezana na bei. Juzi juzi tumeona ako Los Angeles, ati ameelekea pande za Dubai, yani the coast. Wewe utawezana Tipsy Gee? So fanya tu career. Tipsy Gee, please, I'm calling you out. Do you listen? Wacha ujinga bwana, tafuta wasichana ambao ni under 18, wasichana 15 years, 12 years, au ndio your caliber. Maana na ushikilie muziki, maana Arbantone, wewe ndio ulikuwa the voice of the Arbantone, one of the founders of Arbantone. What's happening? Tuoni muziki. Sasa anaimba tu vitu hakuna, ati nikudandia tu career za wengine. Akwende ama namna gani? Share your thoughts pale kwa comment section, kwa sababu Tipsy Gee anachoma, anasinya. Ah, manze hata amenibore. Hata niliacha kusikiza Arbantone kwa sababu tu ya Tipsy Gee. Amenibore. Ai, kwenda. Kwani ni nini?